Nasikia Simba watua salama salimina Tanzania wako Bunju. Nikajiuliza mpikia wapi? Kumbe amepikia na Kimbinyiko Bagamoyo huko. Sasa wale wana timu wana maajabu bwana. Kilichonivutia kwamba Fiston Mayele kile kiatu cha dhahabu namuona kinamnukia, na siku hiyo tunakuja kabisa kombe la Mayele kabisa kiatu. Mimi nitaingia uwanjani watanipiga mbomu, naenda kumvalisha kiatu. Naenda kumvalisha kiatu mimi. Yanga bingwa kiatu Yanga, mwenye yani mchezaji mwenye ng'ombe Yanga, timu bora Yanga, yani kila kitu sisi tumebeba. Timu ya kwanza kucheza na timu ya taifa Yanga, yani kila kitu sisi. Sisi tunaona tulikuwa tunacheza kule na tunaona wakati shughuli inaendelea, Mama Samia akapiga simu kwamba endeleeni wananchi kusherehekea sikukuu. Rais tosha lai akakuja sema agiza tu.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tumefurahia.
Kwa namna Yanga ilivyocheza mchezo wa leo na mechi ambazo zinafuatia, unaitabiria mchezo wa aina gani?
Tunasubiria tu kutangaza ubingwa kwa sababu mechi iliyobaki ni ya Azam. Azam tuna uhakika na ushindi, Simba tunamfunga vile vile. Kwa hiyo zimebaki mechi kama mbili tu ngumu, ambazo ni mechi ya Simba itakuwa ngumu kwa sababu ni dabi. Mechi ya Azam vile vile, Azam ni timu nzuri, ni timu yenye ushindani, vile vile mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna uhakika na ushindi.
Kwenye mchezo wa leo ukiambiwa umchague nani mchezaji bora wa mechi?
Wachezaji wote wamejituma, ila Sure Boy amenikosha. Amecheza vizuri sana.
Ya, wenzenu wameondoka wameenda kucheza nje, wamewambia bana mtulie sasa hivi, mchunge ng'ombe wenu, mwache kujifanya wafugaji, mcheze mechi zenu mshinde. Wewe unaizungumziaje hii kauli?
Wale wanazurura. Tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Wao washinde za kwao huko, lakini hatujui kama watashinda. Sisi tunashinda za kwetu. Tunaendelea kusonga mbele, tunapigania ubingwa, ndio kitu ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi. Tuna miaka 4 hatujanyanyua kombe. Tuna kiu, tunahitaji ushindi, tunahitaji ubingwa kwa hali yoyote ile, na sio ubingwa wa ligi kuu tu, mpaka FA tunahitaji ubingwa. Ndio maana ukiona Yanga sasa hizi sio wanacheza tu, wanacheza kibingwa. Yanga anacheza kutafuta ushindi, anacheza kutafuta ushindi kwa mbinu yoyote ile. Mwalimu anapanga kikosi cha ushindani cha kutafuta kombe.
Eli Maguire anacheza Manchester. Dickson Job anacheza Yanga. Hivi ni haki kweli jamani wananchi? Hii ni haki kweli? Pale Manchester toa Eric Maguire, leta Dickson Job akacheze. Toa sijui Lingard, weka pembeni, mweke mtoto Daniel pale, Dennis Nkane.
Nabi mzee baba.
Si unajua?
Fundi mpira.
Alafu kipigo hiki
Yaani Yanga sasa hivi njia pekee ya kuifunga Yanga sasa hivi ni kuipeleka mahakamani.
Basi.
Pia tunaomba JSM msimu ujao wasisajili. Wasisajili kabisa, wakitaka kufanya usajili labda msajili Mo Dewji kidogo. Kuja kumfundisha control na sasa alichokifanya jana zile si control, yani control chupa kizima. Mambo yale hata mtoto wa JSM wa mwezi.
Hajamuona Harris.
Hajamuona Engineer Hersi leo kafunga goli. Goli hata Messi hajawahi kufunga duniani huko.
Hata siku moja.
Magoli kama yale yanapatikana Yanga Afrika peke yake. Kwa wananchi msimu huu jamani, tukitoka hapa tusende kula. Iki tukipata leo hapa usiku chakula tosha jamani. Tushashiba, tunaenda kulala, hatuli tena mpaka Jumatatu, hatuli
Tumeshiba. Tumeshiba.
Alafu hiki kipigo bwana kina wenyewe.
tena.
Yaani hapa kwanza Yanga tuko 15% tu. Umeelewa? Hapa tunatoka hapa tunaenda kumpiga Azam pale kwake. Tukishampiga Azam kwake, tunakuja kukutana na yule binti mwenye kelele sana.
KM.
Sasa safari hii watakuja kukimbia watu hapa uwanjani, sio watatoka, watakimbia. Shughuli itakayokuwa pevu, umeona? Mayele yuko on fire.
Na safari hii haturuhusu Simba akicheza na Yanga, haturuhusu mnyama yoyote kuingia ndani.
Jamani. Mnyama gani mnamaanisha?
Simba si unaona akicheza mara kaingia fisi, mara kaingia nani? Mambo hayo akicheza na Yanga sisi hatutaki. Waingie nguvu, yani wachezaji kwa wachezaji, yani washindane wachezaji kwa wachezaji. Mambo ya kutumia nguvu za kiza sisi bwana hatutaki.
Hatutaki.
Na sasa hivi kuanzia leo huyu haitwi Simba, anaitwa Paka. Simba tunayemjua nchini Diamond peke yake.
Platinum.
Huyu alibakia huyu, yule ni paka.
Sio Simba.